Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'maluna, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa kila mnacho kitenda. Na bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile anasema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mjanja ni yule ambaye atakaye ilaumu nafsi yake akaidhibiti katika imani, tena akafanya kazi kwa ajili ya akhira yake. Hebu fikiria ndugu yangu mtazamaji kwamba kamba hii ndiyo maisha uliyojaliwa na Allah, maisha yako yote ya hapa duniani na kesho akhira. Na sehemu hii nyeupe ndiyo maisha uliopewa katika dunia hii, manake ni maisha mafupi sana. Hebu linganisha maisha hayo uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni maisha ya dunia na maisha ya milele iliyobakia. Yote haya ni mjanja aliyekuwa ni nani, ndugu zangu Waislamu? Je, atakayefanyia kazi maisha ya haya dunia kwa ajili ya dunia ambayo ni mafupi namna hii, au yule ambaye atakayefanyia maisha ya kubakia, maisha ya milele ambayo ukiangalia kamba hii haina mwisho, inaendelea na inaendelea na inaendelea. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, aliyekuwa na akili na mjanja ni yule ambaye atakayefanya maisha haya mafupi, maisha ya dunia ni mazraa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mazraa lil-akhirah, hakika dunia, maisha mafupi haya ni shamba la kupandikiza mema ambayo yatakayokoa akhira. Lakini mwenye kupuuza atafanya kazi dunia kwa ajili ya dunia, kisha atapata hasara ya maisha yote haya. Sijui ndugu yangu Muislamu, umezingatia kwamba wewe utabakia katika maisha milele ukiwa katika adhabu au ukiwa katika neema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia pepo, anasema fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Peponi kunapatikana neema kubwa kubwa katika neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia, neema ambazo macho hazijawahi kuziona wala masikio hayajawahi kuzisikia wala neema hizo hazijawahi kumpitia binadamu katika fikra zake au katika moyo wake.